Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku, siku nzuri inayopendeza machoni kwa Bwana, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Leo Bwana ametupa tafakari kutoka katika kitabu kile cha Luka sura ya 19 mstari ni ule wa kwanza. Biblia inasema, alipoingia Yeriko alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze. Alikuwa anatamani kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze, kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupita njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Tunaona hapa, tunamwona Zakayo ambaye alitamani sana kumwona Yesu, lakini alikuwa hawezi kumwona. Alikuwa na kitu kilikuwa kinamzuia katika maisha yake asiweze kumwona Yesu. Na kitu hicho kinaonekana ama kinaelezwa mahali hapa katika Biblia tulikosoma ni ufupi wake. Alikuwa amepungua kimo. Kimo chake kilikuwa ni kifupi kiasi ambacho Yesu alikuwa anapita na watu, umati wa watu na nini. Sasa yeye alikuwa hawezi kukutana na Yesu kwa maana kumwona kwa sababu ya ufupi wake. Kwa hiyo akatazama akasema, hapa mimi nitafanyaje? Akaona there's no any other alternative, sina njia nyingine ya kufanya, nipande juu ya mti niweze kumwona Yesu. Tunajifunza nini hapa? Tunajifunza kwamba ndani ya mtu huyu kwenye moyo wake kulikuwa na kutaka, kulikuwa na shauku. Ile shauku ndio ilimpa yeye kupanda juu ya mti. Alichukua hatua. Shauku ilimuingiza kwenye kuchukua hatua na akapanda juu ya mti. Na alipopanda juu ya mti, kitu cha ajabu ambacho unaweza usielewe ni kwamba watu hawakujua kama kuna mtu juu ya mti. Maana alipanda juu ya mti kabla ule umati wa watu wanaoambatana na Yesu haujafika mahali pale, kwa sababu alisikia kwamba Yesu anakuja na alijua atapita katika njia ile. Kwa hiyo akasema, mimi nitangulie nipande juu ili atakapofika mahali hapa nimuone. Yeye alisema nimuone tu, maana nimesikia habari zake, nasikia sifa zake, nataka nione huyu mtu ni wa sampuli gani, ni wa aina gani. Kwa hiyo nipande tu juu ya mti. Lakini shauku yake ilimpeleka ilivyomuingiza kwenye kuchukua hatua ile, na hatua aliyochukua ilimuingiza katika hatua nyingine, ilimuingiza katika hatua ya Yesu kusema naye. Hakuwa na matazamio kwamba Bwana atazungumza naye. Kwanza hakujua kwamba Bwana atamuona. Yeye ndo alitaka kumuona. Kiu alikuwa nayo yeye, shauku alikuwa nayo yeye. Lakini cha ajabu ni kwamba kabla yeye hajamuona Yesu, Yesu alimuona. Na ndipo Yesu alipofika kwenye pointi ya mahali alipokuwa amesimama, Yesu alisimama akasitisha safari yake. Watu wengi waliokuwa wamemzunguka nafikiri walishindwa kuelewa huyu kwa nini amesimama, lakini kuna mtu mahali pale ambaye alikuwa ni mfupi wa kimo, alikuwa hana uwezo wa kumuona Yesu, alisababisha Yesu akasimamisha safari yake. Na aliposimamisha safari yake, kila mmoja alisimama. Maana wale wote waliokuwa wanafuatana na Yesu, ilikuwa Yesu anapotembea na wao watatembea, Yesu anaposimama na wao watasimama. Na aliposimama Yesu, kila mmoja alisimama. Nataka kusema nini katika neno hili? Bwana anatufundisha nini katika neno hili? Liko jambo kubwa anatufundisha nalo, na jambo hilo ni hili: shauku utakayokuwa nayo ndani ya moyo wako haitajalisha vipingamizi vilivyokuzunguka. Shauku utakayokuwa nayo haitajalisha wala haitazuiliwa na vipingamizi viwavyo vyovyote ambavyo viko ndani yako. Swali leo katika tafakari hii, unataka nini? Matamanio yako ni nini kwa Yesu? Usikae ukafikiria kwamba Yesu atafanya, Yesu atakuja, Yesu atafanya. Wewe unataka nini ndani ya moyo wako? Zakayo alitamani kumwona Yesu. Hakuwa na shida ya kuzungumza naye, alitaka amuone ni mtu wa namna gani. Lakini Yesu alivuka mipaka ya vipingamizi vilivyokuwa ndani yake. Ufupi wa kimo haukumzuilia Yesu kusema naye. Na pamoja na kwamba alikuwa mfupi wa kimo, kwa hiyo alijua sitaweza kumfikia. Kwanza na wale mitume, wale wanafunzi 12 ndio wanaomzunguka wako karibu naye. Nawezaje nikafika mimi hapo? Siwezi. Lakini shauku ya moyo wake na kutaka kwake kulimfanya Yesu akaingia ndani ya nyumba yake. Yesu akala chakula na yeye. Yesu akazungumza na yeye. Shauku ya moyo wako, kutaka kwako kutasababisha Yesu aingie ndani ya moyo wako. Lakini ndani ya moyo wako, katika shauku ulio nayo, unataka nini wewe? Matamanio yako ni nini? Tafakari ya leo inatuambia uwe na shauku ya kumtaka Yesu. Unaweza ukavuka vizuizi vilivyokuzuilia. Usiwe na excuses all the time. Usiwe na maneno yaliyobeba samahani kila saa. Oh, hiki ndio kimenizuia sikuenda kanisani. Oh, hiki ndio kimenizuia sikufanya hivi. Oh, hiki kimenizuia sikuenda hivi. Zakayo alikuwa ni mfupi, kile kilikuwa ni kizuizi cha uumbaji, kilitokana na kuumba kwake. Lakini pamoja na kwamba hakuwa na uwezo wa kujifanya, kujitengeneza, kujivuta awe mrefu, aliangalia ni nini kinawezekana kikanipa mimi nafasi ya kufika juu. Akaona kuna miti, kuna uumbaji ambaye Mungu ameumba. Iko miti inaweza kunifanya mimi nikaonana na Yesu. Ni kitu gani kinakuzuia wewe kukutana na Yesu? Zakayo hakuna kitu kilimzuia, na kwa sababu hakuna kilichomzuia, alivuka mipaka ya kile alichokuwa amekitazamia. Mipaka aliyokuwa ametazamia ni kumuona Yesu, lakini Yesu alimvusha mipaka hiyo. Yesu akakaa naye chakulani. Zakayo alipata heshima. Heshima aliheshimishwa na Yesu. Yesu akaingia katika nyumba ya Yesu. Yesu akakaa akala kwenye nyumba ya mtu ambaye alihesabika kwamba ni mwenye dhambi, mtu ambaye alihesabika kwamba ameiba pesa za watu. Na ilipofika wakati ambapo Yesu amevuka extra mile akaingia katika nyumba yake, tumeliona badiliko likionekana kwa Zakayo. Wewe kila siku una samahani, kila siku you have excuses, and that is why there is no anything happening into your life. Hakuna kitu kinachoonekana na kutendeka katika maisha yako. You are still the same. Tangu siku uliposema umeokoka mpaka leo una miaka 4, you are still the same person. Hakuna badiliko ndani yako, kwa sababu hakuna shauku ndani yako, kwa sababu hakuna kutaka ndani yako. Today, today, today is your day. Fanya maamuzi, uende extra mile, uende hatua ya ziada. Tafuta ni kitu gani ambacho kinaweza kukufanya wewe ukakutana na Yesu, kinachoweza kufanya Yesu akakutana na wewe. Zakayo aliangalia akaona kuna miti, kuna uumbaji wa Mungu unaweza kukusaidia ukafika kwa Yesu. Zakayo alifika pale mahali alitaka kufika. Alikuwa mrefu tena zaidi ya wote waliokuwa wakitembea na Yesu mpaka Yesu akamuona. Sikiliza nikueleze, wako watu waliofuatana na Yesu lakini Yesu hakuwaona kwa sababu urefu wao ulipatana na urefu wa watu wengine. Ondoka kwenye hali ya kawaida, hali ambayo unaotazama watu ukawaona na wewe ukataka kukaa katika hali hiyo. Ondoka kwenye wokovu ulio msaragambo. Ondoka kwenye mtazamo ulio msaragambo. Msaragambo ni nini? Msaragambo ni kile kitu ambacho kila mmoja anakipata. Kila mmoja anaweza akakipata. Go extra mile ahead. Zakayo alitembea extra mile ahead, akapanda juu ya mti, akawa mrefu kuliko wote. Ukitembea extra mile mbele, Bwana atakutana na wewe personally. Watu wataona mambo ya ajabu. Wako watu walitembea na Yesu pale, lakini Yesu hakufika kwenye nyumba yao. Lakini yuko Zakayo ambaye alipanda juu ya mti, Yesu akafika nyumbani kwake. Unataka Yesu akutane na maisha yako? Unataka Yesu akutembelee? Ondoka katika hali ya kawaida.
Ambaye unaona kila mtu anatembea hapo, wewe usitembee katika kimo cha watu wengine. Vuka extra mile, vuka viwango vingine, vuka viwango vingine, panda juu ya mti, utakutana na Yesu. Yesu atakuja nyumbani kwako. Yesu atatembea na wewe. Yesu atafanya mastajabu ambaye hayafanyiki kwa watu wengine. Wale watu wote walikuwa wanatembea na Yesu hawakuwa na uwezo wa kumfanya Yesu aende nyumbani kwao, lakini yuko Zakayo ambaye alipanda juu ya mti, alitembea maili moja zaidi, alimfanya Yesu akaingia nyumbani kwake, na wale wanaotembea na Yesu wakaenda na Yesu nyumbani kwake. Wewe unaweza ukapanda juu ya mti. Sikwambii ukaparamie miti, lakini nakwambia unaweza ukapanda mti wa kiroho. Unaweza ukavuka mipaka ya kile unachokielewa wewe, kwa sababu uliona watu wengine wanaelewa hivyo. Mtafute Mungu maadamu anapatikana. Ukitembea extra mile ukapanda viwango vingine vya juu vya kiroho, utakutana na Yesu kwa jinsi ya pekee. Yesu atakutembelea kwa jinsi ya pekee. Utaona mastaajabu ya Yesu kwa jinsi ya pekee. Na leo Bwana ametaka atuvushe katika level hii tulionao to the next level. Na mimi niko tayari kuvuka. Sijui wewe mwenzangu, naomba tuvuke pamoja, tukawe Zakayo pamoja. Kwa maombi haya tutakayoomba, Bwana akatuvushe kutuingiza kwenye next level. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa kuwa umekuwa mwema. Umesema nasi kwamba umetaka kutupandisha, lakini kila ukitutazama unaona tunatembea katika hali ya kawaida. Tumefanya maamuzi leo ya kuondoka katika hali ya kawaida. Mimi na baba yule na mama yule na kijana yule na dada yule na watoto wale tumekubali kuondoka. Tunakusihi kwa rehema zako sasa, chochote kilichokuwa kimetushikilia na kutukwamisha, tukatembea katika ukawaida, tukaishi kwenye wokovu katika ukawaida, Bwana Yesu, tunaomba ukatuondoe hapo, ukatupe kuvuka sasa, tuvuke mipaka ambayo tulikuwa tumejiwekea wenyewe kutokana na kawaida za kibinadamu. Tuvushe mipaka tukaingia katika mipaka ya kutuingiza kwenye next level, mipaka ya ulimwengu wa roho, kuingia katika next level. Bwana Yesu, turehemu na ukatusamehe mahali tulipodumaa tukabakia hapo. Leo hii Bwana, tushike, tupandishe kwenye lifti yako na ukatupandishe kutufikisha katika kiwango ulichokusudia, na katika utukufu wako Baba tukakae pamoja nawe mahali pa utukufu, mahali pa sirini. Sante Bwana Yesu kwa kuwa umekuwa mwaminifu, nasi tunajifunika katika damu yako. Neno lako tunalifunika na damu yako, likawe hai na kutenda kazi ndani yetu, likatupandishe kutoka mahali tulipo na kutuingiza katika next level. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, na siku ya leo Baba ukaibariki katika jina lako Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mungu atubariki.